Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Mchezo ukianza kwa kasi sana ndugu wana michezo, Young Africans dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao unampasa Young Africans aweze kushinda na kuweza kubakiza mechi moja ili kuweza kujitangaza mshindi wa mashindano haya ya NBC Premier League. Lakini pia tunafahamu kwamba Young Africans mpaka sasa hivi ameshacheza michezo 25 na huu akicheza unakuwa ni mchezo wa 26, huku akiwa na pointi 65 akiwa kileleni na akiwa na magoli 44, huku wapinzani wao Kagera Sugar na wenyewe wakiwa katika nafasi ya 7 huku akiwa wameshacheza michezo 25 na wakicheza mchezo huu utakuwa ni mchezo wa 26 huku wakiwa na pointi takriban 30 na magoli 4 huku wakiwa wanadaiwa. Tunaona kwamba jinsi gani Kagera Sugar alivyokuwa yupo chini sana katika nafasi ya 7 na tunaona kwamba jinsi gani Young Africans yupo katika nafasi ya kwanza na akiwa na pointi nyingi na magoli mengi kabisa na akiendelea kuwa na mwendelezo mzuri sana katika mashindano haya ya NBC Premier League. Lakini pia ikumbukwe hapo kesho patakuwa kuna mchezo mkali sana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya Azam Football Club, ambao mchezo huo kila mmoja utakuwa unampasa aweze kuwa makini na aweze kupata matokeo mazuri ili kuweza kusalia katika nafasi ya pili ili kuweza kukipiga fainali na Young Africans. Tunafahamu kwamba Simba Sports Club yuko katika nafasi ya tatu huku nafasi ya pili akiwa ameshikilia Azam Football Club. Kwa hiyo mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo pia mkali sana, mchezo ambao utakuwa ni dabi ambao kila mmoja atakuwa anahitaji kwamba aweze kupata matokeo mazuri ili kuweza kukaa katika nafasi yake, huku Azam Football Club akiweza kutetea nafasi yake ya pili na Simba Sports Club akiweza kutaka kusogea katika nafasi ya pili ili katika fainali aweze kukichapa na Young Africans. Ndugu wana michezo, endelea kusalia nasi hapa hapa, tuendelee kupa matokeo ya mchezo huu mpaka pale utakapoweza kumalizika. Young Africans dhidi ya Kagera Sugar. Young Africans wakianza kwa moto sana, washapeleka mashambulizi ya kutosha sana katika lango la Kagera Sugar, lakini bado mashambulizi yao hayajaweza kuzaa matunda. Lakini pia Kagera Sugar wanajitahidi kuzuia mashambulizi ya Young Africans na huenda muda wote tukaweza kusikia matokeo tofauti hapa, Young Africans tukaweza kupata bao kwa sababu wanaenda sana katika lango la Kagera Sugar. Endelea kubaki nasi hapa hapa mpaka dakika 90 za maamuzi zitakapoweza kumalizika, lakini pia usisahau kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe kama bado huja subscribe, lakini pia usisahau kulike pamoja na kucomment kuhusiana na mchezo huu Young Africans dhidi ya Kagera Sugar.